Hivi kwa nini wanaume wanakufa haraka kuliko wanawake? Hii kitu ni dunia nzima. Membe amekufa amemwacha mkewe Dorcas. Magufuli alikufa amemwacha mama Janet. Mkapa alikufa amemwacha mama Anna. Nyerere alikufa amemwacha mama Maria Nyerere. Karume amekufa amemwacha mama Karume. South Africa Mandela kafa akamwacha mke. Akina Lumumba wamekufa wamewacha and so forth. Mimi mwenyewe sasa hivi na bibi mmoja kabaki. Babu kashaondoka. Bibi mwingine alikufa juzi kati, babu alitangulia miaka hiyo sijui ya 80. Like, kwa nini wanaume wanakufa haraka kuliko wanawake? Iko hivi, natural, yani kawaida kabisa. Mwanaume alivyotengenezwa au alivyoumbwa, maana kuna wengine hawana imani, kila jambo analolifanya huwa anatumia nguvu na sio akili. Kwa upande wa pili mwingine, mwanamke akiwa anafanya jambo lake yeye huwa anatumia akili zaidi na sio nguvu. Iko hivi, mwanaume hakujaliwa akili na Mungu. Mwanaume alijaliwa maarifa ambayo ni nguvu, na mwanamke yeye alijaliwa akili, smart mind. Sifa kubwa ya mtu mwenye akili ni mvivu, huwa approach yake ni slow but sure. Sifa kubwa ya mtu mwenye maarifa au nguvu ni kuforce jambo lake. Nadhani mpaka hapo tunaelewana. Ili kuprove kwamba wanaume wanatumia nguvu na sio akili, mavitu yote unayoyaona huku duniani yamevumbuliwa na wanaume na sio wanawake, kwa sababu wao ndio walipewa maarifa. Akina Newton yao, akina Albert Einstein, unaweza ukawa mention wengi wengi, wavumbuzi kibao, na mpaka leo dunia inavumbua bado mavitu makubwa yanapitishwa kwa wanaume na sio wanawake, kwa sababu when a man is concentrating in anything he is 100% put his effort. Yaani mtu ambaye anaweza akaweka nguvu zake zote kwenye jambo hata asibakishe hata kidogo, huwa ni mwanaume. Ndivyo alivyotengenezwa naturally. Mambo ndio maana hata matajiri duniani huwa ni wanaume, kwa sababu ndio wanaweza kucheza mchezo unaitwa risk taking, kamari. Nikupe mfano mdogo tu, recently Bakhresa ndio mtu wa mwisho kuingia kwenye biashara ya vingamuzi. Wewe hujui ilikuwa ni risk taking, lakini right now he is second to none, ndio anaongoza na I can say katika nchi yetu. Lakini katika nchi hii sidhani kama kuna mtu ambaye biashara ya digital ya TV pay company kuna mtu anamgusa Bakhresa. That's what is the risk taking. So michezo ya risk yote ni ya mwanaume kwa sababu ndivyo alivyotengenezwa. So tuje kwenye ule uhalisia wa hawa watu wawili. Wakati mwanaume jambo lake lolote huwa anatumia maximum power, kile kitendo huwa kinamfanya baadhi ya hormone, yani baadhi ya hormones na zinazohusika na lifespan yake kuwa zinapungua. Sasa tumeelewana hapo. Kuna baadhi ya vichocheo ambavyo huwa viko responsible na umri wa mwanaume wa umri wa binadamu kuwa vina be depleted kwa kasi sana, vinatumika kwa kasi sana, they being consumed by a very speedful rate. Hizo ingredient au hizo kinga mwili, sijui nizitumie lugha gani kwa za Kiswahili. Kwa upande wa pili, kwa sababu wao wenzetu ni slow but sure, kwa hiyo zile kemiko zao zinazohusiana na lifespan, yani umri wao wa kuishi, zinatumika kidogo kidogo, na especially mwanamke anayezaa. Hapo nitagusia kidogo, nitakuja hapo baadaye. Tukija kwenye wengine wanaweza kusema oh, uliwataja labda wameuawa na nini. Yeah, is one factor, because when you are doing to the maximum you risk yourself, you can be killed. Yani whatever risk which is ahead of you is a result of using maximum power to whatever you are doing. If you are in slow but sure, mfano mzuri, what Putin is doing, that is extreme. Hata akiuawa he does not care. That's how many do. Yani ndo nature ya mwanaume, maximum application of power. Upande wa pili, kwa nini wenzetu hawatumiagi maximum application of power? Kwanza wao ndio wamekabidhiwa kizazi. The propagation of this planet imewekwa kwa wanawake. Wao ndio wamebeba kizazi. Kwa hiyo lazima wawe na nidhamu ya kuenenda ili kizazi kisipotee duniani. Mfano mzuri wa kiimani, wakati Pilato anajiandaa kumhukumu Yesu, mkewe alimpelekea kimemo, bana, huyo mtu mimi usiku nimeota hana kosa, so do not condemn him. Yani ile ilikuwa ni kuokoa kizazi chake, like kuokoa, alivyosema tumbo lilimcheza, it's not normal tumbo la chakula, it's generation, course of generation. Hiyo uelewe, that's kiimani zaidi. Tukirudi kwenye uhalisia sasa, men are maximum power, fast result. Women are slow but sure. Kwa hiyo ndio maana wanaume tunakufa haraka. Tuelewane hapo kwanza. Maximum power, fast result, na ndivyo tulivyo. Yaani mwanaume hata kama inatakiwa, wengine tunasomaga sijui Newton wakati anavumbua mavitu yake, he was sleeping in laboratory, kama ni I don't know, lakini kawaida mwanaume akiwa na jambo lake huwa usingizi ana postpone. We know that.
Hata vitani walio kwenye front battle line ni wanaume, wanawake wapo nyuma ndugu. Vita imetokea Ukraine, Zelensky amesema wanaume wasitoke. That's the factor because men are created to force the nature to their desired result. Tuja kwenye upande wa pili hao wenzetu, ili waishi miaka mingi, factor zinazofanya waishi miaka mingi pia ni kuzaa. The more women, the more children women bear, the longer the time she can live on this planet. Yani nitakupa mfano wa haraka haraka mzuri. Kama Zari na Zari Boss Lady mwenye watoto watano na Diva wakibe subjected katika same condition, atakayeanza kufa ni Diva Boss Lady, hana hata mtoto mmoja. Kwa nini? Kadri mwanamke anavyozaa ndivyo ile immunity yake, ile benki yake ya immunity inajiboost. Kwa sababu gani? Kawaida mwanamke akishika mimba, immunity inajidouble kumlinda yeye, kulinda na kiumbe. That's the natural. Tunajua kuna vitu vingine vinafanyika katika mwili wa mwanamke, maandalizi ya maziwa, vitu vingi, kwa sababu Mungu ni fundi, sote tunajua Mungu ni fundi na ufundi wake hauna mipaka. Ukikuta ile mwanamke lenye watoto wengi, hii research imefanyika kwa kulinganisha bara la Ulaya na bara la Asia. Bara la Asia ndiko wanawake wanaishi miaka mingi, kwa sababu bara la Asia wanawake wanazaa sana. Unajua kwa bara la Asia zaidi kuna Uislamu zaidi, kwa hiyo masuala ya kiimani yanafanya wanawake wanazaa zaidi. Ukija kwa upande wa kina Akisawa Ulaya huku kufa like siafu, kwa sababu wao kuzaa wanaona ni kama kupoteza muda, sijui, I don't know, akili yao ni kushindana na wanaume. That's what they are pushing. Wakati hii ni program imetengenezwa kuwatumia. Nadhani umepata haki. My teaching is wanaume wanakufa haraka kwa sababu chochote mwanaume anachotaka kukifanya anatumia maximum power. Kwa hiyo katika matumizi ya maximum power anatumia mpaka ile akiba yake ya immunity yake, ya kinga mwili wake. Ndio maana wanaume wanakufa haraka, na hata even though it's natural, kwa sababu ashatumia ile kinga yake. Labda let's say mwanaume alitakiwa kuishi miaka, labda Mungu amemwallocate miaka 90 au 110 whatever, lakini kwa lifestyle atakayoipitia inabidi afe haraka kwa sababu ile akiba yake anaideplete. Tukija kwa upande wa pili wa wenzetu, kama ataishi maisha natural, kuzaa watoto wake wa kutosha, you see, kuishi maisha yake ya kiasi, ana uwezekano wa kuishi miaka mingi ukilinganisha na, unajua wagumba hawazeeki, wagumba wanakufa haraka sana. It's very hard kutafuta mgumba mzee. I don't know why. Wagumba wanakufa haraka sana kwa sababu ya ma stress, mambo mengi yanawatafuna, ma stress na manini. So in the stress is a maximum, is a usage of power, by the way. So when you think more, mwanamke aliumbwa kuthink more. Why should you think more wakati aliumbwa kuthink more yupo? The answer is men use power wherever they wanna do. Women use smart mind wherever they wanna do. So women stick there, men stick there.